بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: القاعدة الثالثة: أسماء الله تعالى إن دلت على وصف متعد تضمنت ثلاثة أمور. ذكر الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى في القاعدة الثانية أن أسماء الله تعالى أعلام وأوصاف. فبعد أن عرفنا في القاعدة الثانية أن أسماء الله أعلام وأوصاف، قال هنا: أسماء الله تعالى إن دلت على وصف متعد تضمنت ثلاثة أمور. Katika qaida ya pili, Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ametaja qaida kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni a'lam, ni majina yake yeye na ni awsaf. Haitoshelezi kuwa ni majina peke yake, bali pia ni sifa. Hapa akataja qaida ya tatu: أسماء الله تعالى إن دلت على وصف، ونحن نعتقد أنها تدل على وصف، لكن هذا الوصف متعد، أي يجاوز أثرها إلى المخلوق أو إلى المفعول به. Athari yake sifa kama ile ikiwa huenea na kufika yule mtendewa wa sifa kama ile. Tadhammanat thalathata umur, ndani yake sifa kama hii itakuwa na mambo matatu. Ahaduha thubutu dhalika alism lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo likija jina alafu jina lile tujua lina sifa, na sifa kama ile ile mutaaddin yafikia viumbe wake, basi haya mambo matatu. Jambo la kwanza, thubutu dhalika alism lillahi ta'ala, kuthibitisha hiyo wasf mutaaddin kuwa mwanzo hili jina asmaullah ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Athani thubutu الصفة إن دلت على وصف، ثبوت الصفة التي تضمنها لله تعالى، كثبوت إلى الصفة iliyoko ndani ya hili jina, sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoko ndani ya hilo jina. Athalith thubutu hukmiha wa muqtadaha, annaha mutaaddid, kuthubutu hukmu yake na muktadha wa sifa kama ile. Na hii atapigia mfano ili ifahamike anachokizungumza hapa. Ni kaida muhimu sana kwa mwanafunzi kuifahamu. Qala walihadha, yani dhakara alfaida baada an dhakara hadhihi alashya althalatha. ولهذا استدل أهل العلم على سقوط الحد عن قطاع الطريق بالتوبة. Wakatoa dalili wanawavyuoni kuwa haddi ya hiraba Innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa amewaekea adhabu haddi wafanyiwe katika hii dunia ikiwa watu watawakamata katika hali kama ile. Lakini ikiwa watatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kukamatwa, basi haddi kama ile itakuwa ni yenye kuanguka kutoka kwa watu kama hao. Istadallu ala dhalika biqawlihi illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Tizama mwisho wa hii aya imemalizikia anna Allaha ghafurun rahim. Hizi ni sifa ngapi? Sifa mbili za Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ni Ghafur ni Rahim. Al-Ghafur ni jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna sifa ya maghfira. Na ikiwa amewasamehe, Sheikh Al-Uthaymeen anasema lianna muqtadha hadhain al-ismaini an yakuna Allah ta'ala qad ghafara lahum dhunubahum li'annahu al-Ghafur. Kwa hivyo Allah ni Al-Ghafur, mwingi wa kusamehe. Tuthibitisha kuwa nini hilo ni jina. Kisha ana sifa wa rabbuka al-ghafuru dhur-rahma subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ana sifa ya kusamehe yale madhambi, tukubali. Kisha hukumu yake na muktadha wa hiyo sifa an yakuna Allah ta'ala qad ghafara lahum dhunubahum ورحمهم بإسقاط الحد عليهم لما قال غفور رحيم. رحيم الرحيم mwanzo tuichukulia nini? Ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala lililobeba sifa ya nini? Ya rehma. Kisha kwa sababu imebeba sifa ya rehma ni kuwa Allah amewarehemu hawa watu na kuonea rahma, akaangusha hadi kwa wao. Na hili tumelipata katika hizi sifa kutajwa huku mwisho katika hii aya, fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Haiwezekani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa zake hizi mbili mwisho isipokuwa amewasamehe, tena kwa rehema zake amewaangushia nini? Hadi. Umeeleweka sio? Mithalu dhalika as-sami' يتضمن إثبات السميع اسما لله تعالى وإثبات السمع صفة له وإثبات حكم ذلك ومقتضاه، وهو أنه يسمع السر والنجوى كما قال تعالى والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. Hapa kuna jambo muhimu sana lifahamike kabla hatujaondoka katika sifa hizi. La yalzamu hadha at-ta'addi an yakuna muta'alliq bikulli mawjudin. Hailazimu tukisema kuwa hii wasf ni mutaaddin iwe itafungamana na kila ambacho kipo, kila kiumbe. Tuchukulie mfano wa Samia. As-Sami' ni yule anayesikia kila sauti, iwe ni ndogo iwe ni kubwa, sauti ile Allah subhanahu wa ta'ala aisikia. Lakini si vipo ambavyo havina sauti kabisa, sio? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala avisikia vile vilivyokuwa na nini? Na sauti. Daqa saut, iwe sauti ni ndogo ama ni kubwa, sawa. Kwa hivyo sio lazima iwe hii sifa ambayo ni mutaaddin ifungamane na kila kitu, la, hailazimu hivyo. Umeeleweka sio? Ndio hapa akatupiga mfano wa as-Sami'. Kwa hivyo tuamini as-Sami' ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani yake pia tuthibitisha sifa ya kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha hukumu inayobebwa hapo Baada ya kuitakidi hayo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikia siri na minong'ono. والفرق بين النجوى والسر أن النجوى اسم للكلام الخفي الذي تناجي به صاحبك. Hii najwa ni jina linalotumika kwa maneno mtu anayoyaficha akamnongoneza mwenzake. Kaannaka tarfa'uhu an ghairihi, chukua kwa mwingine ukamweleza. Kwa hivyo hiyo ndiyo najwa. Wasirru ikhfa'u shay'i fi nafsi, na siri ni kuficha kile kitu katika nafsi yako. Allah pia yuwasikia, hata unapozungumza na moyo wako peke yako Allah yuwakusikia subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hivi ndivyo tunavyothibitisha ikiwa lile jina limebeba sifa ambayo ni mutaaddin. Thumma qala Sheikh Al-Uthaymeen: وإن دلت على وصف غير متعد تضمنت أمرين. Ikiwa ile sifa ni lazima thabita lillah subhanahu wa ta'ala, lakini ni lazima iko kwake yeye peke yake, basi itakuwa na mambo mawili, na hapa atatoa mfano. Ahaduhuma thubutu dhalika alism lillahi azza wa jalla, kuthibiti hilo kuwa ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. الثاني ثبوت الصفة التي تضمنها لله عز وجل، kuthibitisha ile sifa iliyopo ndani ya jina kama hili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mithalu dhalika الحي. الحي يتضمن إثبات الحي اسما لله عز وجل وإثبات الحياة صفة له. الحي aliyekuwa hai, hii ni sifa lazima lillahi subhanahu wa ta'ala, sio mutaaddi, sababu haifiki kwa wengine, ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala sifa hii. Kwa hivyo tukiambiwa alhayyu, tuitakidi mwanzo kuwa nini? Ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, kuthibitisha sifa ya uhai kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kumekosekana lile la tatu ambalo liko kwenye nini? Kwenye mutaaddin, ambao ni athari na hukumu ya ile sifa. Manake hapa jina la alhayyu na sifa ya hayat ni yake yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Meeleweka sijui? Kwa hivyo bimaana hapa amegawanya katika haya majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yako kwa namna ngapi? Mbili. Kuna majina ambayo yote sisi tukubaliana majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala ni awsaf au a'lam na awsaf. Hilo ni jambo tunajua sote. Kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala ni a'lam wa awsaf kama tulivyosoma katika qaida iliyopita. Baada ya kuamini kuwa kila jina mwanzo ni jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, kisha limebeba nini? Sifa. Kuna baadhi ya sifa ambazo ni mutaaddim, zafika mpaka kwa nani? Kwa viumbe wake, na kuna baadhi ya sifa ambazo zabakia kwake yeye tu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni mutaaddin, yafika kwa viumbe wake, kwa wale watendewa, basi twasema tadhammanat thalathat umur. Tukayataja ni mambo matatu ambayo ndani yake. Moja ni ile ambalo tushalikubali kabisa la kuthibitisha mwanzo kwa hili ni jina la nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, kuthibitisha kuwa ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye jina kama hili. Tatu, kuthibitisha hukumu yake. Tukatoa mfano kama As-Sami', akataja Sheikh Al-Uthaymeen, tuthibitisha ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tuthibitisha sifa ya kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha hukumu yake na muktadha ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asikia minong'ono na siri za viumbe wake.
Na ikiwa si mutaaddin, akatoa mfano wa nini? Alhayy. Tukubali ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala na ndani yake muna sifa ya uhai, na haya mambo mawili peke yake ndiyo yanothibitishwa katika jina ambalo lamlazimu Allah subhanahu wa ta'ala sifa yake, wala haifiki kwa viumbe wake. Umeeleweka hapo? Alqaidatu arrabi'a dalalata asma'i Allah ta'ala ala dhatihi wa sifatihi تكون بالمطابقة وبالتضمن وبالتزام، بل هذا في عموم الألفاظ وليس في أسماء الله تعالى وصفاته فقط. في عموم الألفاظ دلالة، أي ما وضعت له الألفاظ، دلالة أسماء الله تعالى على ذاته وصفاته تكون بالمطابقة. المطابقة هي دلالة اللفظ على جميع ما وضع له، كدلالة البيت على المجموع المركب من السقف والجدار والأس. Tukisema nyumba imekusanya ndani yake kila ambacho kimetumika katika kusimamisha nyumba, milango, madirisha, mawe yaliyosimamisha kuta, misingi yake, haya yote sema nini? Huyu anaposema nyumba, neno nyumba, moja kwa moja ndani yake imeingia kila ambacho kimesimamisha ile nyumba. Dalalatul mutabaqa hiya dalalatul lafdhi ala jami'i ma wudi'a lahu. Fahimtum hadha? طيب. وبالتضمن، ودلالة التضمن دلالة اللفظ على جزء مسمى. مثلا إذا قلنا البيت لكن نقصد الجدار فقط. Yatokea kuwa mtu asema nyumba imevunjika, kumbe akusudia ukuta peke yake umeanguka mmoja, lakini kwingine kuko sawa. Hii ni dalalatu at-tadammun, dalalatu al-lafz ala juz'i musamma. Kisha kuna dalalatu liltizam, wa huwa dalalatu al-lafz ala ma huwa lazimun lidhalika al-ma'na kharijun an mafhum al-lafz. Ili nieleweke nazungumza nini, ni kama kwa mfano tuseme albayt, hii ni nyumba hapa. Dalalatu iltizam naqulu anna hunaka baniyan banahu. كيف عرفنا أن فيه بانيا بنى هذا البيت؟ بدلالة الالتزام. Haiwezekani hii nyumba kuwa hapa, bali yalazimu, ndiyo iltizam, yalazimu hii nyumba kusimama kuwa kuna nani alikuja kufanyia kazi? Watu walifanyia kazi, sio wajenzi. Kuna wajenzi wameijenga hii nyumba, ndiyo maana dalalatu aliltizam. Nikichukulia mfano tutaelewa tukiwa tuzungumza hapa mbele kama atakavyoeleza Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Tuchukulie mfano. Qala mithalu dhalika al-khaliq يدل على ذات الله وعلى صفة الخلق بالمطابقة، لأن هذا وافق المعنى بأكمله. إذا وافق المعنى كامل دلالة اللفظ هذا هو المطابقة. الخالق ili jina la الخالق يدل على ذات الله، mwanzo ni dhati ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala sifati الخلق, Na hapo hapo ndani kuna sifa ya nini? Ya kuumba. Tukisema hivyo tutakuwa tumetumia dalalat almutabaqa kwa kila namna tumelifahamu lile jina la nini? La al-Khaliq. ويدل على الذات وحدها وعلى صفة الخلق وحدها بالتضمن، يعني إذا أخذت منه بعض معناه. Kwa mfano ukasema al-Khaliqu, lakini wewe wakusudia jina peke yake la Allah subhanahu wa ta'ala, haukusudii sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ya nini? Ya kuumba. Basi hapo umechukua sehemu katika maana ya nini? Ya al-Khaliq. Hapo tutasema ametumia dalalatu at-tadammun. Ile ya kwanza ni kuwa tibqan vile inavyotakikana lile jina kutumika, umelifahamu maana yake. Ya pili umechukua sehemu ya maana ya lile jina, na dalalat at-tadammun. ويدل على صفتي العلم والقدرة بالالتزام. Hapa tukisema al-Khaliq, wapi imetajwa al-ilmu wal-qudra? Haikutajwa. Lakini tusema ikiwa Allah ni Khaliq, yalzam min dhalika an yakuna lahu sifatu al-ilm wakadhalika sifatu al-qudra. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ni muumba, basi ndani yake kuna sifa ya ilmu, kwa sababu hawezi kuumba isipokuwa ana ilmu na lile jambo analoliumba. Pia ana sifa ya uwezo, kwa sababu hawezi kuumba isipokuwa yule mwenye nini? Mwenye uwezo. Nafikiri kwa wazi. ولهذا لما ذكر الله خلق السماوات والأرض قال لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. قبل yake hii آية الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن. Amejisifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye ndiye aliyeumba mbingu saba na katika ardhi mfano wake, yani saba pia. Kwa nini amefanya hivyo? Sasa angalia dalalatul iltizam hapa, sema nini? Lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Bimaana idha ra'aytum 'idhama hadha al-khalqi lita'lamu أن الذي خلق السماوات والأرض على كل شيء قدير بدلالة الالتزام. Kwa sababu haiwezekani aumbe mbingu na ardhi na huyu aliyeumba mbingu na ardhi hana uwezo. Kwa hivyo amefanya hivyo ili mjue nyinyi anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah kadhalika qad ahata bikulli shay'in ilma. Kwani katika kuumba mbingu na ardhi pale ndani kuna sifa iko wazi ya Qadir na Alim, isipokuwa ni kwa dalala al-iltizam. Kwa haiwezekani aliyeumba mbingu na ardhi isipokuwa ni mweza wa kila kitu na mjuzi wa kila kitu. Sio inaeleweka? Khairan insha Allah. Huna انتهى الشيخ العثيمين رحمه الله من ذكر القاعدة. Hapa mpaka kwenye hii aya ashataja Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala hii qaida, na kama umeielewa ishaeleweka, iko wazi. Thumma qala ودلالة الالتزام مفيدة جدا لطالب العلم إذا تدبر المعنى. دلالة الالتزام هي mwisho ni mufida na faida kubwa sana kwa mwanafunzi ikiwa ataelewa maana yake. ووفقه الله تعالى فهما للتلازم، الله akampa fahamu talazum، فإنه بذلك يحصل من الدليل الواحد على مسائل كثيرة. Yaweza kuwa ni dalili moja, lakini mtu akatoa istinbat ya masail mingi sana ndani yake kwa hii talazum. Na hii si kila mtu, ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa tawfiq. Na ukitizama vizuri utakuta baadhi ya wanaovioni katika ile ile aya moja akatoa faida nyingi sana.
Kama mfano Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi anapofasiri Quran, wallahi ajaban, waona ajabu kabisa. Na aya ile ile yaweza kufasiriwa na mwanachuoni mwingine asitoe zile faida alizozitoa huyu mwingine. Ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na ufahamu Allah subhanahu wa ta'ala anampa yule mtu. Qala wa'lam anna al-lazima min qawli Allah ta'ala wa qawli rasulih sallallahu alayhi wasallam idha sahha, hadha huwa al-qaida, idha sahha an yakuna laziman فهو حق. لماذا قال هنا إذا صح؟ ليسد الباب على المعطلة، لأن المعطلة katika tabia yao wale wakanushaji wa sifa wataleta talazum ambazo hazina kichwa la miguu ili wakanushe sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunasema idha sahha, ikiwa hii lazim katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallama yatakuwa sahihi, basi lazim kama ile lazima iwe ni haki. Kwa nini? Qala wadhalika lianna kalam Allah wa rasulihi haqqun wa lazimu alhaqqi haqqun. Wa lianna Allah ta'ala, mwanzo ni kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ni haki, na lazim ikija katika haki lazima pia itakuwa nini? Ni haki. ولأن الله تعالى عالم بما يكون لازما من كلامه وكلام رسوله. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi kwa yale yatakayochipuka katika lawazim, kwa yale maneno yake na maneno ya mtume wake. Fayakunu muradan, bila shaka hizo lawazim zitakuwa ni makusudio ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa mfano hapa mtu akathibitisha katika sifa ya al-Khaliq, yaqulu min lazimi hadha al-ism was-sifa أن الله سبحانه وتعالى له صفة العلم وكذلك له صفة القدرة. Yalazimu katika jina hili na sifa hii Allah subhanahu wa ta'ala ya kuumba kuwa Allah ana sifa ya ujuzi na ana sifa ya uwezo. Kwa sababu hii lazim ni sahihi, itakuwa ni haki. Kwa sababu gani? Kwa sababu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni haki, na lazim ikiwa ni sahihi ni haki, itakuwa ni haki pia. Pili, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ajua kuwa kutakuja na watu watafahamu hizi lawazim, alikuwa yuwajua. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima hizi lawazim zikithubutu ziwe zitathubutu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na itakuwa ndiyo makusudio ya maneno yao. Qala huna wa amma al-lazimu min qawli ahadin siwa qawli Allahi wa rasulihi falahu thalathu halatin. Bimaana hal yalzamu min qawli al-insan yu'addu qawlan lahu au la, yani lawazim qawla al-insan. Kwa mfano mtu akazungumza maneno ukasema haya maneno aliyozungumza yalazimu kuwa ndani yake kuna amri kadha wa kadha wa kadha wa kadha, maneno yasiyokuwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Al-Uthaymeen asema kuna hali ngapi hapa? Tatu. Zisikilizeni vizuri. Al-ula an yudhkara lilqa'ili wa yaltazimu bihi, ay an yudhkara al-lazim lilqa'ili wa yaltazimu bihi, kisha akubali na ashikamane na ile lazim uliyoitaja. Mithal an yaqula man yanfi as-sifat al-fi'liyya liman yuthbituha, kisha akatoa mfano. Kwa mfano asema yule anayekanusha sifa za vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, akimwambia yule anayethibitisha, يلزم من إثباتك الصفات الفعلية لله عز وجل أن يكون من أفعاله ما هو حادث، والحادث اسم فاعل من الحدوث، ولها معنيان: الأول المخلوق، وهو ما يكون مسبوقا بالعدم، يوeza kubeba hadith maana yake ni makhluq, na pia hadith المتجدد، ولا شك أن هذا هو مراد المصنف رحمه الله تعالى. Itakulazimu ikiwa wewe wathibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya vitendo, kuwa kuna vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo huja upya mara kwa mara, akwambia wewe unaye nini, unaithibitisha. Fayaqulu almuthbitu na'am, akakubali, sio? Wa ana altazimu bidhalika, na mimi nalazimiana na hiyo lazim ulioitaja ewe mpingaji sifa za Allah. Fa inna Allah ta'ala lam yazal wala yazalu fa'alan lima yurid, Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha na yuendelea kuwa ni mtenda wa kile anachokitaka wakati wowote. Wala nafada liaqwalihi wa af'alihi, na maneno yake na vitendo vyake haviishi subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala: qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Bimaana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mingi, amrisha hili liwe hivi, lile liwe vile, ile kadha lile kadha. Hata kama ingelikuwa hii bahari ni wino waandika yale maneno, ingeisha ile bahari. Hata mkaleta mifano yake ile bahari ingeisha. Bimaana kila siku kuna tajaddud katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala na katika vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala. وقال: ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. قال هنا: وحدوث آحاد فعله تعالى لا يستلزم نقصا في حقه. نكول كتokea vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala ahad hailazimu kuwa ni upungufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alizungumza na Musa alipotaka kuzungumza na Musa, na ikawa ni mara ya kwanza kuzungumza na Musa, ama kabla hapo alikuwa ashazungumza na Musa? La. Lakini je, sifa ya kalam anayo Allah subhanahu wa ta'ala kabla hapo ama hana? Anayo subhanahu wa ta'ala, wayatakallamu mata shaa. Kwa hivyo yawezekana kuwa sehemu katika yale maneno kama vile Taurat ni ahad kalami Allah subhanahu wa ta'ala, yawe yatatokea wakati ule anapotaka kuyazungumza, na wala hilo si upungufu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali kama hii tutasema haya maneno yaliyozungumzwa na huyu aliyethibitisha, amesema mimi nathibitisha sifa ya vitendo kadhaa vya Allah subhanahu wa ta'ala, sifatul fi'liya nathibitisha. Yule mpinzani akasema yalazimu katika maneno yako kadha wa kadha wa kadha. Kwa vile ile lazim haina matatizo, huyo akamwambia nini? Ndiyo na lazimu, na ndiyo nakubali hiyo lazim uliyoitaja, na mimi nalazimiana nayo hiyo lazim uliyoitaja. Katika hali kama hii kauli itanasibishwa kwa nani? Kwa huyo aliyekubali yale maneno, talazimishwa kwake sababu ameyakubali. Na hili liko hata katika maisha yetu ya kawaida. Mtu aweza kuzungumza maneno ukamwambia bimaana maneno yako kusudia kadha wa kadha, akakwambia ndiyo. Kwa hivyo waweza wewe kwenda kwa mwingine ukanukuu ukasema huyu alisema kadha akikusudia kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu yeye mwenyewe ameyakubali yale maneno vile ulivyowafikiria wewe. Lakini huwezi wewe leo ukamsikia mtu yazungumza kisha ukaenda kando ukasema yalazimia yale maneno yake, yalazimia kuwa amekusudia hivi na hivi, ukaanza kuyaeneza bila ya kurudi kwa nani? Kwa Yule mtu ukamuuliza, sababu huwezi kujua amekusudia nini. Ndio hapa Sheikh Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi baada hapo akasema nini? Alhalu thaniya an yudhkar lahu wa yamna'u at-talazum bainahu wa bain qawlihi, atajiwe yale maneno yake akanushe ile talazum baina ya maneno yake na yale aliyofikiria yule mtu aliyasikia. Mithla an yaqula an-nafi lisifati liman yuthbituha, kama kwa mfano yule mpinzani wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala amwambie yule anayethibitisha, yalzamu min ithbatika an yakuna Allah ta'ala mushabihan lilkhalqi fi sifatihi. Mimi nimesema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, nathibitisha sifa ya istiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja anayepinga hii sifa aniambia yalazimu kuthibitisha kwako sifa kama hii kuwa Allah ni mhitaji wa arshi, bila ya arshi, yani wahitaji la arshi ili awe juu yake. Kwa nini? Sema kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, waja'ala lakum min alfulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala dhuhurihi thumma tadhkuru ni'mata rabbikum idha stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tayib, as-sufun, tuchukulie jahazi. Alhamdulillah. Mtu akiwa baharini juu ya jahazi, yuko juu ya jahazi baharini, ile jahazi likiondolewa atakuwaje? Kwa hivyo yualihitaji, si ndio? Na mtu akiwa juu ya kipando, yuko juu ya farasi mfano, ile farasi akiondolewa, kwa hivyo yomhitaji, si ndio? Sasa huyu wakwambia wewe unayethibitisha hii sifa istiwa, ya lazimu kwa wewe kuthibitisha sifa ya istiwa kuwa Allah yuko juu ya arshi yake, Allah yuwahitajia ile arshi. Waonaje bwana? Si lazim hii? Ameitaja ni lazim. Fayaqulu almuthbitu la yalzamu dhalika, mwenye kuthibitisha amwambia hailazimu hayo maneno unaoyazungumza wewe. Limadha? Hapa weka alama nyekundu chini ya haya maneno atakayotaja Sheikh Al-Uthaymeen. Asema lianna sifati al-khaliqi mudhafatan ilayhi lam tudhkar mutlaqa hatta yumkin ma ulzimtu bihi wa ala hadha fatakunu mukhtasatan bihi laiqatan bihi. Kiufupi qaida yasema al-idhafa taqtadi at-takhsis. Al-idhafa taqtadi at-takhsis. Hii ndio qaida. Kuwa sifa za muumba Allah subhanahu wa ta'ala zimenasibishwa na yeye, wala hazikutajwa hivi hivi. Tukisema sifatul istiwa, twasema istiwa'ullahi subhanahu wa ta'ala ala arshihi. Kwa hivyo tumeinasibisha ile sifa na kuidhifisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mpaka iwe kile unachonilazimisha kuwa ndio maana ya maneno ninayoyasema, mwanzo yatakaofahamu kuwa hii sifa imedhifishwa na kuegemezwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kujengea hayo twasema kuwa siku zote sifa ikidhifishwa kwa yoyote yule, bimaana ile sifa yamhusu yule peke yake, wala si ya mtu yoyote mwingine. Bimaana ile sifa ya istiwa anayosema yeye kuwa tukiithibitisha tutamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala ni mhitaji, yataka mwanzo afahamu kitu kimoja: ile sifa imenasibishwa kwa nani? Ikiwa imenasibishwa kwa makhluq naqis muhtaj, Tukubaliana na vile ulivyosema kuwa yule kiumbe ni mhitaji, kwa sababu ni asli ya kiumbe mhitaji. Lakini chunga inaponasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imenasibishwa kwa Al-Ghaniyu subhanahu wa ta'ala, mkwasi aliyetosheleka, hahitaji chochote, Al-Kamilu, aliyekamilika subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa sifa imethibitishwa kwa aliyekamilika, bila shaka ile sifa itakuwa na nini? Na ukamilifu. Na sifa ikinasibishwa kwa aliye na upungufu, ile sifa itakuwa na nini? Na upungufu. Tuchukulie kwa mfano, useme yule tungu ama chungu, sijui mumuita nani, mdudu yule, kwa nguvu zake ameweza kuubeba ile tembe ya sukari akaipandisha juu. Kisha hapo hapo ukasema hivi, yule simba kwa nguvu zake ameweza kumwangusha yule swara. Hivi nguvu na nguvu ni sawa hizi mbili? Nguvu za aliyeinua tembe ya sukari na yule aliyembwaga swara ni sawa? Kwa nini? Kwa nini na zote mbili ni nguvu? Ilivyonasibishwa nguvu kwa yule chungu, umfahamu wewe kuwa ni nguvu inayolingana na yule chungu mdogo. Na ile ile nguvu ilivyonasibishwa kwa yule simba, akili yako moja kwa moja ikaenda kuwa kwa sababu huyu simba, ile nguvu haiwezi kuwa sawa na chungu. Na hawa nani? Viumbe wa Allah subhanahu. Fa kaifa baina al-khaliq wal makhluq? Min babi aula. Fahimtum? Tayyib. قال الشيخ العثيمين: كما أنك أيها النافي للصفات تثبت لله تعالى ذاتا وتمنع أن يكون مشابها للخلق في ذاته، فأي فرق بين الذات والصفات؟ بمعنى القول في الصفات كالقول في الذات. Wewe wathibitisha kuwa dhati ya Allah ipo na wathibitisha dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema ndiyo. Na hii dhati kwani kiumbe hana? Yuko yule kiumbe, sio? Je, ziko sawa? Haziko sawa. Basi hivyo hivyo katika sifa haziko sawa. Tufahamiana sisi. Kwa hivyo vile vile unavyothibitisha katika dhati, pia thibitisha katika sifati. Na hapa ndipo walipoteleza Muattila. Muattila wameteleza katika babu talazum, wakawa wamezifananisha sifa za muumba Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za viumbe wake, ndiyo maana wakakanusha. Mwanzo wametizama kwa mfano alistiwa, wametizama huyu kiumbe, ile istiwa ikinasibishwa na ule kiumbe ina upungufu huu na huu na huu na huu. Kwa hivyo ikiwa ina upungufu huu na huu na huu, basi pia kwa Allah italazimu hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo sisi tuipinge pia hapa. Muona akili vile zilivyokwenda. Hapa ndipo walipopotea. Na wewe tizama, hakuna sifa yoyote walioikanusha isipokuwa mimbabi talazum. Huku ndipo walipoingiliwa wakaikataa ile sifa. Wasema tukithibitisha kuwa Allah ana sifa ya mkono, italazimu kuwa tumemfananisha na nani? Na viumbe wake. Waona vipi inavyokuja? Ndio maana wakakanusha. Ndio maana wanawavyuoni wa aqida wasema kila muattil ni mushabbih, asimnasibishie yule anayethibitisha sifa kuwa ni mushabbih, kwa sababu yeye ndiye alianza akafananisha, kisha ndio akafanya nini? Akakanusha. Asingekanusha kama hakufananisha, lakini mwanzo amefananisha, kisha alipofananisha akaona awacha niipinge basi, sababu nikithibitisha itakuwa nafananisha. Lakini yule ambaye yuzikubali vile vile hajafananisha, amezikubali akasema zalingana na nini? Na dhati tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ العثيمين: وحكم اللازم في هاتين الحالين ظاهر كوازيا. الحال الثالثة، تمalizia hali ya tatu، أن يكون اللازم مسكوتا عنه فلا يذكر بالتزام ولا منع، فحكمه في هذه الحال ألا ينسب إلى القائل، لأنه يحتمل لو ذكر له أن يلتزم به Au yamna at-talazum, katika hali hii ya tatu iwe ile lazim ameinyamazia yule mtu, iwe ile lazim haikutajwa ya maneno ya yule aliyezungumza kuwa amekubaliana nayo ama ameyakataa. Kwa hivyo hukumu katika hali kama hii isinasibishwe ile lazim kwa yule msemaji, kwa sababu kuna ihtimali kuwa lau kama angeambiwa maneno yako haya yalazimu amri kadha wa kadha wa kadha, kuna uwezekano akakataa na kukanusha, bado anyamaza, usimnasibishie. ويحتمل لو ذكر له فتبين له لزومه وبطلانه أن يرجع عن قوله. Na kuna uwezekano ikiwa ile lazim si mzuri, akitajiwa akarudi nyuma kutokamana na ile kauli aliyetamka, akasema la, sikukusudia, ikiwa yamaanisha hivyo basi mimi nimeachana nayo hii kauli. Lianna fasada lazim yadullu ala fasadi malzum, kwa sababu ikiwa lazim ni mbovu, bimaana yale maneno yalizungumzwa pia ni mabovu. Kwa hivyo huenda akarudi nyuma akayawacha. Kwa hivyo twasema ikiwa ameyanyamazia yale maneno yasinasibishwe kwake yeye na kujengewa hujja. Qala ولورود هذين الاحتمالين لا يمكن الحكم بأن لازم القول قول. Tuko pamoja Juma, usiende mbali, usisafiri, kuwa hapa. Tayeb. Kwa kujengea ihtimali hizi mbili hatuwezi kuhukumu kuwa lazimu alqaul ndiyo kauli ya yule mtu, la, hatuwezi kuhukumu. Hapa sema Sheikh Al-Uthaymeen, fa in qila idha kana hadha allazim laziman min qawlihi lazima an yakuna qawlan lahu لأن ذلك هو الأصل لا سيما مع قرب التلازم أي القرب بين قوله وما يلزم من قوله. Hapa asema pengine mtu aweza kusema hii lazim tuliyoitoa katika maneno yake, idha kana hadha lazim laziman min qawlihi lazima an yakuna qawlan lahu, ikiwa hii lazim yalazimiana na kauli yake lazima iwe kauli yake. Wako watu wako hivyo, wako watu wako hivyo. Amesema hivi, hii yalazimu kuwa amekusudia hivi na hivi na hivi, na hii ndiyo kauli yake, ashajenga tayari. Ya jamaa, alqaida huna anna almu'mina yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwa hivyo huwezi kuihukumu moja kwa moja. Sema hapa akasema nini? لأن ذلك هو الأصل لا سيما مع قرب التلازم بين قوله وبين ما يلزم من قوله. Ikiwa kuna ukaraba hapa basi lazima itakuwa ni kauli yake hii. Qulna hadha madfu'un bi anna al-insan bashar. Hii tutaizuia kwa kusema kuwa huyu mwanadamu ni mwanadamu ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, bashar, walahu halat nafsiyatun wa kharijiyatun tujibu adh-dhuhul 'an al-lazimi, pengine ana hali za kinafsi au imechangia mambo fulani akawa atajisahau kutokamana na hiyo lazim unayoilazimisha katika maneno yake, pengine hata haiko kwenye akili yake. Faqad yaghfulu au yashu au yanghaliqu fikruhu au yaqulu alqawla fi madayiq almunadharat. مضايق المناظرات قد تجعل الإنسان أن يتكلم بكلام المهم يسقط خصمه. Mtu aweza katika mjadala akazungumza maneno yoyote muhimu amwangushe yule anayejadiliana naye, lakini pengine yale maneno akalazimiana na maana mbaya sana ndani yake, lakini asema ni katika madhayiq almunadharat min ghairi tafkirin fi lawazimihi wa nahwi dhalika. Kwa hivyo katika hali kama hii huwezi hiyo lazim kumnasibishia yule mwenye kuzungumza. Tumeelewana sio? Na hii yatokea katika maisha yetu. Hata wewe pia waweza kumwambia ndugu yako jambo, mwenzako ukamwambia neno, kisha ukakaa ukasema la, sije akaelewa hivi, ukarudi kwake, bwana, sikukusudia kitu fulani, Kuchelea kuwa aweza kuweka kuwa lazim ya maneno yake itakuwa amekusudia jambo kadha wa kadha wa kadha. Mimi sikukusudia hivyo na naomba msamaha, pengine nilivyoyazungumza utaelewa vile. Umeona sio? Kwa hiyo haweza kutokea katika maisha, na hili ni jambo muhimu. Kwa hivyo hii qaida tumeiona hapa kama alivyotaja Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wa dalalat al-iltizam mufidatun jiddan li talib al-ilm, katika mambo mengi sana ya kusaidia hii qaida. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.